Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania, lakini kubwa zaidi ni sakata la afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, kile ambacho alikisema kabla ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison kwa Samson MBANGULA kwamba hawezi kuwafunga Simba, lakini kwenye mchezo huo tulishuhudia Samson MBANGULA akigeuka shujaa wa mchezo, Koplo wao wanamuita Koplo MBANGULA, baada ya kuwacharaza Simba Sports Club mabao mawili yote ambayo yaliwapa alama tatu Tanzania Prison. Sasa Samson MBANGULA ameamua kuweka wazi kuhusu kauli ya Ahmed Ally baada na kabla ya mchezo. MBANGULA amesema maneno ya Ahmed Ally yalinipa hasira za kuwaumiza zaidi Simba Sports Club siku ile, na nilikuwa nikicheza nikiwa na hasira kali. Naomba kunukuu, anasema maneno ya shombo ya Ahmed Ally niliyachukulia kama chachu ya kujituma kwa bidii, na ndiyo maana niliingia uwanjani kwa nia moja tu ya kuisaidia timu ili niweze kumnyamazisha Ahmed Ally. Siku mbili kabla ya mechi nilimtumia ujumbe wa maandishi nikamwambia, kaka muuza magari, akanijibu tukutane uwanjani. Kwa hiyo baada ya kumtumia ujumbe huo Ahmed Ally akamjibu tukutane uwanjani. Baada ya kukutana uwanjani, Ahmed Ally, Simba ilifungwa kwa bao 2-1. Sasa kauli ile ambayo alisema kabla kwamba Samson MBANGULA hawezi kuwafunga Simba Sports Club akawa amenyamazishwa. Kumbuka mchezo unaofuata Simba ni dhidi ya Coastal Union kule Mkwakwani Tanga. Young Africans hii leo watakuwa na kibarua kule Ruangwa Lindi dhidi ya Namungo Football Club. Ni mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Endelea kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo.